Samaki katika ukanda wa ziwa Victoria ni sawa na kilimo katika maeneo ya Rift Valley, lakini samaki wanapopungua, baadhi ya wavuvi wamegeukia mbinu mpya ya kujikimu. Je, ni changamoto zipi wanazopitia kipindi hiki? Mwanahabari Francis Mtalaki anaangazia suala hilo.
Katikati mwa ziwa Victoria ni mawimbi na upepo unaopiga barabara kabisa na kuyumbisha kila dau la kusafiri kwa wavuvi. Wachumi wanaofika hapa mwaka nenda mwaka rudi kujitafutia riziki. Usilolijua ni kuwa kila siku wanapofika ziwani na kujiandaa au kuhakikisha kuwa kila kitu kishwari, samaki au dagaa unayemtia mdomoni wakati mwingine huwa amehifadhiwa katika eneo kama hili kwa minajili ya kuliwa endapo dhahabu hii ziwani itapungua.
Hii kazi tulianza mwaka uliopita mwezi wa 3, ambapo tulinunua samaki wadogo ambao wanaitwa fingerlings, na vile tuliwanunua tuliwaweka kwa cage. Baada ya miezi 8 tukaanza ku harvest, kuziuza. Wacha nimlete karibu kwanza.
Kando na samaki wadogo wadogo kuwanunua, walitumia zaidi ya 200,000 kujenga makuzi haya 6 zilizoundwa nje ya ziwa na kuvutwa ndani ya ziwa tayari kwa biashara na ubunifu wa kujikimu kuanza.
Zilipoletwa hapa, kuna anka kwa kila kona hii cage ambayo ina weigh 250 kg, ambapo hiyo anka highway inazuia hii cage kutoka hapa kwenda sehemu nyingine.
Wanapokuwa katika makuzi haya, samaki huhitaji vyakula, na unachokitizama kama mchanga ni mchanganyiko wa vyakula vinavyohitaji kuwalisha samaki angalau mara 3 kwa siku.
Wakiwa wadogo, kuna aina fulani ya chakula ambayo inaitwa starter mash. Hiyo chakula nawapea baada ya miezi 3 hadi 4. Baada ya hiyo nawabadilishia chakula ambayo inaitwa starter pellets. Nawapea hiyo pellets pia baada ya miezi 3. Baada ya hiyo nawapea grow out pellets, ambapo sasa wanakula hadi wafike wakati ambao nawatoa kwa kuwauza.
Je, tofauti ni ipi kati ya samaki hawa na wale wanaofugwa kwa njia ya mabawa?
Anakuwa haraka kuliko yule wa pond. Jambo la pili pia ni mtamu zaidi kuliko wa fish pond.
Changamoto kuu ni upepo unapokuwa mkubwa na inakuwa vigumu kuvua samaki. Kando na kuwa samaki hulazimika kuvuliwa mapema kutokana na wanunuzi wengi kulalamikia ikiwa wamekuwa wakubwa, hivyo basi itakuwa vigumu kuwauzia wateja wapenda samaki. Francis Mtalaki, KTN Leo.